Movie inaanza ndani ya gereza linaloitwa Shawshank, moja kati ya magereza yanayoogopwa zaidi duniani. Ni sehemu yenye usalama wa hali ya juu kiasi cha kwamba maelfu ya wafungwa wanaoishi humo hawajawahi hata kufikiria suala la kutoroka. Yeyote anayethubutu kujaribu huadhibiwa kwa kifo. Kisha tukio linahamia mahakamani ambapo kuna jamaa anaitwa Andy yupo anashtakiwa. Andy ni mfanyakazi wa benki mwenye mafanikio makubwa sana, lakini hakimu anamhukumu kifungo cha maisha gerezani kwa kosa la kumuua mke wake akiwa na mchepuko wake. Andy anasisitiza kwamba yeye hana hatia, lakini hana ushahidi wa kujitetea. Kwa kukosa ushahidi wa kumwokoa, mahakama inamtupa moja kwa moja kwenye gereza lenye ulinzi mkali, gereza la Shawshank. Andy anawasili gerezani pamoja na kundi la wafungwa wapya. Mara tu wanapoingia ndani, wafungwa wa zamani wanaanza kuweka dau kuhusu ni yupi kati ya wafungwa wapya atalia katika usiku wa kwanza. Mfungwa mmoja anayeitwa Red anamwekea dau Andy. Red anaamini kuwa Andy anaonekana ni mshikaji fulani wa kishua sana, amekaa kistaarabu, hawezi kuhimili maisha ya gerezani. Mmoja wa wafungwa wapya akaanza kulia bwana, alikuwa akiogopa. Akaanza kusema, bora tu nirudi nyumbani. Walinzi wakamwamuru anyamaze. Aliposhinda kujizuia, wakamtoa nje na kumpiga vibaya sana mpaka akapoteza fahamu. Katika haya yote, Red anagundua jambo moja. Andy hakutoa sauti hata moja, yani jamaa hakulia kabisa. Kesho yake Andy anaonekana kila kifungua kinywa kimya kimya. Hapo anafahamiana na Brooks, mzee anayeishi gerezani kwa takriban miaka 50. Andy kwa ustaarabu anauliza kuhusu utaratibu, sheria na maisha ya ndani ya gereza. Brooks anamwelekeza kwa subra. Pia anamwambia kwamba akihitaji kitu chochote kutoka nje amtafute Red, maana Red ndiye mtu pekee anayeweza kuingiza vitu kisirisiri gerezani. Andy anamtafuta Red mara moja na kumwambia anahitaji kitu. Red anamwambia anaweza kumpatia chochote kile ambacho sio silaha. Andy anamwomba nyundo. Red anashangaa sana kusikia kwamba Andy anahitaji nyundo. Akamuuliza, kwani unataka kumpiga mtu? Andy akasema hapana, sina adui hapa mimi. Red anamuonya kuwa huenda hana adui kwa sasa, lakini kuna watu wachache ambao tayari wanafikiria kumdhuru. Licha ya hilo, Red anampatia nyundo hiyo Andy. Anapoiona ilivyo ndogo, Red anacheka sana akisema itamchukua karne kuchimba handaki hilo. Miaka inapita. Siku moja Andy akiwa kazini kwenye sehemu ya kufulia nguo, wanaume wale watatu ambao Red alimuonya juu yao wanamzingira. Andy anajaribu kupigana, lakini wana nguvu kumzidi. Wanampiga na kumshambulia vibaya, wanamvamia wakimwacha amejaa majeraha na uchovu. Siku moja tangazo linatolewa kwa kundi la wafungwa, linahitajika kurekebisha paa la jengo. Andy na Red wanachaguliwa pamoja na wengine. Kazi hiyo inasimamiwa na Hadley, mlinzi mkali anayejulikana kwa kuwapiga wafungwa bila huruma. Wakati wakifanya kazi juu ya paa, Hadley analalamika kwa walinzi wenzake kuwa kaka yake amefariki na amemwachia urithi mkubwa sana. Sasa pesa zote zinamwendea Hadley pekee, lakini analalamika kuwa akizipeleka benki serikali itakata kodi kubwa na kubaki na pesa kidogo tu. Andy anasikia mazungumzo hayo. Kwa kuwa ni mtaalamu wa benki, anajua njia ya kumwokoa Hadley dhidi ya kodi. Bila ya kufikiria mara mbili, Andy anakaribia kwa Hadley na kumuuliza, unamwamini mke wako? Hadley anachukia. Anamdaka Andy na kumvuta hadi ukingo wa paa. Kabla hajamtupa, Andy anafafanua haraka kuwa kama anamwamini mke wake, anaweza kumpa zawadi ya kisheria ya kiasi hicho cha pesa bila ya kulipa kodi. Andy anaongeza kuwa mwanasheria atakuwa ghali, lakini yeye anaweza kutengeneza kila kitu bila malipo. Hadley anatuliza hasira, anamuuliza Andy anataka nini kama malipo. Andy anasema hataki chochote, anataka tu wafungwa wenzake wapewe bia baridi. Kesho yake wafungwa wote waliokarabati paa wanakaa wakinywa bia baridi. Andy hanywi hata moja, anakaa pembeni kimya akiwaangalia wenzake wakifurahia. Siku hiyo Andy anapata heshima kubwa kwa wafungwa. Bia gerezani ni kitu ambacho huwezi kupata kwa urahisi. Miaka inaendelea kusonga na urafiki wa Andy na Red unazidi kuwa wa karibu zaidi. Siku moja wafungwa wanaangalia sinema ukumbini. Baada ya filamu kuisha, Andy anamwendea Red na kumwomba posta kubwa ya Rita Hayworth. Red anakubali. Andy anapotoka, wale wanaume watatu waliokuwa wakimshambulia wanamvamia tena. Andy anakataa kwenda nao. Wanampiga vibaya mpaka anapelekwa hospitali kwa muda wa mwezi mzima. Kiongozi wa kundi hilo anaadhibiwa.
Anafungwa peke yake kwa wiki moja, lakini baada ya kutoka, yule mlinzi ambaye kodi yake iliokolewa na Andy anagundua kilichofanyika. Anampiga kiongozi huyo hadi kumlemeza mwili, akimfanya awe mlemavu wa kudumu. Andy anaporudi kwenye seli yake mwezi mmoja baadaye, anaikuta posta ya Rita Hayworth, zawadi kutoka kwa Red. Picha fulani vikubwa imebandikwa chumbani kwake. Miaka inasonga. Siku moja warden au mlinzi wa gereza anaingia selini kwa Andy na kuamuru upekuzi. Hawapati chochote. Msimamizi mkuu huyo wa gereza anapoondoka, macho yake yanatua kwenye ile picha. Anaeleza kuwa kawaida picha hairuhusiwi, lakini Andy anaweza kuihifadhi. Sababu halisi ya upekuzi haikuwa ile picha. Mlinzi anamwambia yule msimamizi wa gereza kwamba Andy alimsaidia sana Hadley. Sasa msimamizi huyo wa gereza anataka kutumia uwezo wa Andy kwa manufaa yake. Kesho yake warden anamuita Andy ofisini. Anamwambia mtu mwenye uwezo mkubwa kama wake hapaswi kuteseka maisha gerezani. Anampa kazi mpya, kufanya kazi kwenye maktaba ya gereza. Brooks ndiye anayeiongoza maktaba hiyo kwa miaka mingi. Miaka ikizidi, majukumu ya Andy yanaongezeka hadi anahitaji msaidizi. Anamchagua rafiki yake wa karibu Red. Warden anaanza programu mpya ya kuwaweka wafungwa kazini nje ya gereza. Kwa njia hii wanajifunza kufanya kazi na kupata uzoefu. Lakini lengo la Warden ni kujipatia mkataba mingi ya ujenzi, kwa sababu wafungwa hawalipi chochote, hivyo faida inamwendea yote. Wafanyakazi halali wa ujenzi nje ya gereza wanapoteza kazi kwa sababu Warden anauza huduma ya gereza kwa bei ya chini ajabu. Andy akiwa mbobezi wa benki anamfundisha Warden jinsi ya kuficha faida zake haramu. Anaunda akaunti kwa jina la mtu ambaye hayupo duniani, mtu aliyebuniwa tu. Kodi, mikataba na pesa zote chafu zinazomwingia Warden zinapitishwa kwa jina hilo. Hivyo hata polisi wakigundua wizi huo watamtafuta mtu ambaye hajawahi hata kuwepo. Baadaye mfungwa mpya Tommy anawasili. Ni kijana ameshapitia magereza kadhaa kwa mara nyingi kwa kurudia makosa yake. Anaunda urafiki wa haraka na wafungwa wenzake. Anaanza kumuulizia Andy. Red anamueleza kuwa Andy aliwahi kuwa benka mashuhuri, lakini amefungwa kwa kumuua mke wake na mpenzi, lakini amefungwa kwa kumuua mke wake pamoja na mchepuko wake. Tommy anatulia kana kwamba amekumbuka jambo muhimu. Siku moja anawaita Andy na Red, anawasimulia kwa miaka 4 iliyopita alikuwa gereza jingine. Alimfahamu mfungwa aliyekiri kuwa aliwahi kuvunja nyumba moja. Mmiliki wa nyumba alipoamka, mhalifu huyo alimuua yeye pamoja na mwanamke aliyekuwa naye, bila kujua yule mwanamke alikuwa ni mke wa mtu mwingine na mume wake alikuwa ni mwanabenki tajiri. Hili lilimaanisha Andy hakuwa na hatia. Andy anakimbilia kwa Warden mara moja na kumweleza kila kitu, lakini Warden anakataa kusikia. Hawezi kumruhusu Andy atoke kwa sababu Andy ndiye anayemsafishia pesa zake haramu na anajua siri zake zote. Andy akitoka, Warden yupo hatarini. Warden anaahidi kuwa hata akitoka hatatoa siri zozote, lakini Warden bado anakataa. Andy anajawa hasira. Kwa miaka yote alifanya kazi kwa uaminifu, lakini bado anakosewa haki. Kisha Warden anamwendea Tommy na kumuuliza kuhusu hadithi hiyo. Tommy anaithibitisha bila kusita. Warden anauliza kama yuko tayari kushuhudia mahakamani. Tommy anakubali. Warden anamwangalia mlinzi aliye juu na mlinzi anamfyatulia risasi Tommy mpaka anakufa. Anarudi kwa Andy na kumdanganya kuwa Tommy alipigwa risasi akijaribu kutoroka. Andy anajua ukweli. Hayo yalikuwa ni mauaji yaliyofanywa kuficha siri. Andy anamwambia Warden hatafanya kazi tena kwa ajili yake. Warden anasema Andy hana chaguo na akigoma maisha yake yatafanywa jehanamu. Kisha anamwamuru aingizwe tena selo ya giza kwa mwezi mwingine. Baada ya miezi miwili Andy anatoka. Red anakutana naye. Andy anamuuliza kama anaamini kama yeye ataondoka gerezani siku moja. Red anasema anaweza kutolewa, ila muda ambao atakuwa ametolewa atakuwa amezeeka sana na akili yake itakuwa haifanyi kazi vizuri. Andy anamsimulia Red ndoto yake. Atakapotoka atakwenda Mexico katika kijiji kizuri karibu na bahari. Atafungua mgahawa mdogo na kukarabati boti yake. Anamwambia Red kuwa anahitaji mtu wa kumsaidia, akimaanisha Red. Red anamwambia kwa matumaini ni kitu hatari. Anamshauri Andy aikubali hali halisi kwa sababu Mexico iko mbali sana. Red anaondoka, lakini Andy anamtishia kumrudisha. Anampa anwani na kumwambia kama endapo siku moja akiachiwa itabidi aende katika sehemu hiyo ambayo kuna mti mkubwa sana. Kwenye mti huo ndiyo sehemu ambayo Andy aliomba amuoe mke wake, yani ndio sehemu ambayo Andy alipropose kwa mke wake.
Na hapo hapo chini ya mti huo, ndani ya ukuta wa mawe, Red atapata jiwe jeusi. Chini ya jiwe hilo kuna boksi ambalo Andy alilificha miaka mingi iliyopita. Andy anamwambia Red alifungue boksi hilo siku atakayokuwa huru. Baada ya kumwambia hivyo, Andy anaondoka na kuelekea kwenye ofisi ya Warden. Anamalizia kazi zote za kifedha za Warden, anaziweka ndani ya sanduku maalum la kufungia. Kisha Warden anamkabidhi nguo zake azipige pasi pamoja na viatu avipige rangi. Andy anachukua kila kitu na kurudi kwenye chumba chake. Usiku huo Red hashiki usingizi kabisa, ana wasiwasi kwamba huenda Andy akajidhuru. Asubuhi inafika, milango ya mabweni inafunguliwa. Wafungwa wote wanatakiwa kutoka nje isipokuwa Andy. Kwa mara ya kwanza baada ya miaka 20, Andy hatoki kwenye chumba chake. Mlinzi mmoja mkali anatembea kwa hasira kuelekea kwenye seli ya Andy, lakini anapofika na kuangalia ndani anashtuka. Seli ni tupu, Andy ametoroka. Wakati huo huo, Warden anafungua boksi lake la viatu ili kujiandaa kwenda kazini, lakini badala ya kupata viatu vyake vilivyong'arishwa, anakuta viatu vya zamani vichakavu vile vya Andy. Ghafla kengele ya dharura ya gereza inalia. Mfungwa ametoroka. Warden anakimbia kwa kasi hadi kwenye seli ya Andy na anajionea mwenyewe kuwa Andy hayupo. Mara moja anamwamuru askari wamlete Red kwa sababu Red ndiye aliyekuwa karibu zaidi na Andy. Red analetwa mbele yake na Warden anamuuliza Andy yuko wapi. Red anajibu kwamba hana wazo lolote. Hili linamfanya Warden apandwe na hasira. Anapiga kelele akisema, kwani Andy ni mzima hadi apotee tu ghafla, si ndio? Kwa hasira Warden anachukua mawe yaliyokuwa karibu na kuanza kuyatupa kwa walinzi kwa Red. Jiwe moja linapiga ile picha ukutani, lakini badala ya kurudi nyuma linapita moja kwa moja. Warden anaanza kusogea na kuweka mkono nyuma ya ile picha, ndipo anapogundua shimo kubwa ambalo Andy alikuwa amelichimba ndani ya ukuta. Kila mmoja anashangaa kwa sababu ukuta huu ulijulikana kuwa mgumu sana. Kuchimba bila mashine ilikuwa ni jambo ambalo haliwezekani, lakini Andy aliweza kufanya lisilowezekana. Alichimba handaki na kutoroka. Walinzi wanafuata handaki hadi mahali ambapo Andy alipotokea. Hapo wanakuta nguo za zamani za Andy na kinyundo kidogo ambacho Red alimletea miaka 20 iliyopita. Hiki ndicho kinyundo ambacho Andy alikitumia miaka yote kuchimba shimo hilo polepole bila mtu yoyote kugundua. Udongo aliyoutoa aliuficha kwenye mifuko yake na kuutawanya taratibu uwanjani. Siku ya mwisho alivyofanya kazi kwa Warden, Andy aliiba kwa siri nyaraka zote za fedha haramu za Warden na kuzichukua mwenyewe. Kisha aliweka Biblia kwenye sanduku la Warden mbele yake, kuifanya ionekane kama alikuwa anarudisha nyaraka badala ya kuzitoa. Andy pia alivaa nguo ambazo Warden alimpa azipige pasi, na juu ya hizo akaweka nguo zake za zamani. Kisha akavaa viatu vipya vilivyopigwa rangi ambayo Warden alimwambia vipige. Baada ya hapo alirudi selini kimya kimya. Usiku taa zote zilipozimwa, Andy alitambaa kupitia handaki alilokuwa akifanya kazi miaka yote. Alifika kwenye bomba la maji machafu, akalivunja na kujibana kupitia bomba hilo dogo hadi kufanikiwa kutoroka gereza ambalo hakuna mtu yoyote aliyewahi kutoroka. Bomba alilotambaa lilikuwa takriban kilomita 2 kwa urefu. Asubuhi iliyofuata Andy alienda benki ambako fedha zote za Warden zilikuwa zimetunzwa. Pesa zote zilikuwa kwa jina la mtu ambaye hata hakuwahi kuwepo. Andy ndiye aliyebuni utambulisho huo. Benki tayari ilikuwa na saini ya mtu huyo kwa sababu Andy ndiye aliyekuwa akisaini kwa niaba yake gerezani. Hivyo kutoa pesa ilikuwa ni rahisi. Andy alichukua pesa zote, dola 370,000. Andy hakutoroka tu, alitoroka akiwa tajiri. Inakuwa wazi kuwa Andy alipanga yote tangu siku ya kwanza alipofika gerezani. Kwa sababu Warden alimtesa na hata kumuua Tommy, Andy alituma nyaraka zote za ufisadi za Warden kwa waandishi wa habari. Asubuhi iliyofuata habari hizo zilichapishwa kwenye magazeti. Warden alipofungua sanduku lake, badala ya stakabadhi zake aliikuta Biblia. Alipofungua kurasa aliona alama ya kinyundo. Andy alikuwa amekata kurasa za Biblia kwa umbo la kinyundo, akitengeneza nafasi ya kuificha nyundo hiyo. Warden alishangazwa. Wakati huo huo, habari za ufisadi wake zinasambaa nchini kote. Waandishi wa habari na polisi wanakusanyika nje na kumkamata. Kabla hawajamchukua, Warden anajiua. Baada ya muda kupita, Red hatimaye anaachiwa huru. Serikali inampatia kazi, lakini Red hawezi kuzoea maisha ya nje. Baada ya kutumikia miaka 40 gerezani, anaishi kwenye chumba kile kile ambacho Brooks aliwahi kuishi, na kwa wakati fulani Alifikiria kujiua pia, lakini anakumbuka ahadi aliyompatia Andy. Red anaingia kwenye gari, anaendesha hadi mahali Andy alimwambia. Anafika kwenye shamba fulani kubwa sana lenye mti mkubwa na ukuta wa mawe. Kwenye ukuta anapata jiwe jeusi, analiinua na chini yake anapata kisanduku. Ndani ya kisanduku hicho kuna pesa kidogo na barua. Kwenye barua Andy anamwambia kuwa anamsubiri mahali alipomwelekeza gerezani. Red anasafiri hadi mahali ambako Andy alimwelekeza. Anapofika ufukweni anamwona Andy akitengeneza mashua yake, yaani anatengeneza boti yake. Hapo ndipo ndoto ya Andy aliyomwambia Red gerezani inakuwa kweli. Wawili hao wanakutana tena na kukumbatiana. Hapo ndipo movie yetu inaishia.